Mimi naitwa John Mwamlowe, ni mkazi wa huku Masaki. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo amefanya, tunampongeza kweli kweli, hasa vijana wetu hawa Wakoko ambao wanafanya biashara hapa. Walikuwa na nia ya kufanya biashara hapa. Kuna kipindi kuna mtu kwa ujanja ujanja tu akataka kununua ile eneo, lakini kwa kweli Mheshimiwa Rais ni msikivu ambaye anaona mambo ambayo yanafanyika, ambayo anatendekea wananchi wake. Alivyoona tu Mheshimiwa Rais mara moja bila kushalifanya maamuzi kuzuia kwamba vijana wakifukuzwa wataenda wapi. Unajua vijana wanatafuta riziki, wanafanya kazi hapo, wanafanya biashara zao vizuri bila matatizo yoyote, na watu wengi wanakuja hapa kuja kuwaunga. Naamini kabisa tungeathirika zaidi wateja ambao tunakuja hapa kupata miogo kuwaunga wa vijana wetu ambao ni ngazi ya taifa, wanajituma wenyewe hapa kufanya biashara zao. Kwa kweli sisi tulifurahi sana kupata maamuzi ya Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli aliyosema kwenye kuacha vijana waendelee kufanya kazi, na sio vijana hawa tu, ni vijana wengi. Mheshimiwa Rais kila sehemu katika nchi yetu amekuwa akiwaacha wakifanya kazi zao na biashara zao kwa amani na utulivu. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi ambayo aliwafanyia vijana wa Koko. Kwa kweli bwana, kwa niaba ya wateja, kwa kitendo chofanyia si Mheshimiwa Rais, na sio wateja tunaokuja hapa tu, kwa vijana hawa sio hapa, zimepatikana ajira nyingi kwa ufupi. Kwa mfano kuna bodaboda hapa wanakuja hapa kuchukua wateja, kuna bajaji wanakuja wanaita wateja hapa. Hapa biashara zinaendelea kama kawaida. Kwa kweli kwa kitendo alichowafanyia vijana wetu Mheshimiwa Rais, mimi kwa kweli nampongeza sana Mheshimiwa wangu Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi nzuri ambayo amewafanyia vijana hawa. Kwa kweli hawa vijana wanategemea na wazazi wao nyumbani. Kuna vijana ambao wanawasomesha watoto, kuna jamaa vijana hapa wanawategemea wazazi wao kijijini. Hapa kuna vijana tofauti tofauti wamekuja hapa. Kwa kweli kitendo chachofanya tu amewasaidia hata wale wazee wa kule kijijini Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Kipekee tutamshukuru kwa kumpa kura Oktoba 28. Hatutamnyima, tutampa kuanzia diwani, kuanzia mbunge mpaka Mheshimiwa Rais mwenyewe, kwa fadhila na kwa matendo mazuri ambayo tufanyia sisi wananchi wa Tanzania kwa ujumla, sio hawa tu, kila sehemu. Kwa kweli fadhila ni Oktoba 28, kura yangu kwa Joseph John Pombe Magufuli na CCM. CCM oye!